Oi, Patrick. Patrick. Patrick.
Rogers, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unafuata masharti, na hapo ndipo afya yako itaweza kuwa nzuri zaidi. Jitahidi sana kujiepusha na msongo wa mawazo. Tazama ni nini ambacho kinaweza kusababisha wewe ukawa na msongo wa mawazo, kisha kiache. Sawa?
Sawa dokta, nimekuelewa.
Nimepewa kazi yako nikuletee.
Sawa.
Jioni nitaifuata.
Haina shida.
Vipi? Umemaliza ile kazi?
Yeah, hata hivyo nataka nikuletee.
Uko sawa? Kama haupo sawa, nikusindikize nyumbani.
Oh, mama.
Mwanangu.
Haujalala tu?
Nitalalaje na loja wangu hujarudi bado?
Nimeshakuwa sasa mama.
Sio kwangu mimi. Kapumzike.
Siku mwema.
Asante. Na wewe pia.
Popo, mambo.
Poa. Karibu mfanyakazi bora kuliko wote duniani.
Haya bana. Ngoja mimi nikapumzike.
Sawa. Jojo,
Yeah?
I love you.
I love you too. Nimepewa kazi yako nikuletee.
Sawa.
Jioni nitaifuata.
Haina shida.
Leo nilihisi unaweza kuchelewa kazini.
Kwa nini?
Jana haukuwa sawa.
Hiyo ni kawaida yangu.
Kawaida yako.
Hamna, namaanisha ni kawaida tu kuchelewa.
Na leo nitakusindikiza.
Acha leo nikusindikize wewe.
Sawa. Asante, nimefika.
Sawa.
Sasa mimi hapo nikusaidie nini dadangu? Labda umeshajaribu kuzungumza naye?
Hapana, ila macho yake yanaonyesha kama ananipenda.
Juju, ili mradi niko hai, nitahakikisha hauipotezi kabisa furaha yako. Sawa? Nakupenda dadangu. I promise you.
Rogers, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unafuata masharti.
Na hapo ndipo afya yako itaweza kuwa nzuri zaidi. Jitahidi sana kujiepusha na msongo wa mawazo. Tazama ni nini ambacho kinaweza kusababisha wewe ukawa na msongo wa mawazo, kisha kiache.
Una taarifa yoyote kuhusu Rogers?
Hapana. Kwa nini?
Hayupo ofisini.
Sijajua, ngoja nikamuulize bosi kama ana taarifa zake.
Sawa.
Rogers. Mbona kimya sana mzee? Nini shida?
Leo nilikuwa sijisikii vizuri kabisa, na ndio maana sijatoka kwenda sehemu yoyote.
Sawa, na ndio maana nimeamua kuuliza. Kwa sababu nimeona upo kimya sana. Na vipi ule mzigo uliupata?
Yeah, mzigo nimeupata, lakini haukukamilika
Hata kama ungekuwa umekamilika Rogers, wewe ungesema.
kwa sababu mimi napenda sana pesa, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Unajua kwenye swala la pesa kupokea ama kutokupokea ni mtu mwenyewe tu akwambie kama mimi nimepokea pesa. Kwa hiyo hilo hamna shida ndugu yangu.
Samuel Chisongela, unajua ni rafiki yangu mkubwa sana, lakini sijui kwa nini unashindwa kuniamini.
Hapana. Unaposema kuamini, mimi nakuamini Rogers. Lakini pia kwenye swala la kiimani, mimi ndugu yako Samuel nakuamini na unanifahamu hivyo. Kwa hiyo kuwa na amani, ndugu yako Samuel anakuamini.
Una tatizo gani? Unadhani utaendelea kuteseka juu yake mpaka lini? Kwa nini usimwambie jinsi unavyojisikia? Utaendelea kuishi maisha yao kwa muda gani? Unatakiwa kuangalia mbele pia.
Patrick, naomba nipumzike.
Sawa.
Hakuna kitu nisichokipenda kama kuona dada yangu anakuwa katika hali hii.
Sikiliza Patrick, nikwambie kitu. Hawa ni watoto wa kike tu, wasikuchanganye sana akili yako. Sawa Albabu? Anyway, nisikukere mwanangu. Wewe unavyozani utafanyaje?
Nataka kumfuata mwenyewe ofisini kwake.
Wewe unahisi anaweza akakuelewa kweli?
Hata asiponielewa, lakini lazima atauona uzito wa jambo hili.
Sawa, pengine anaweza akakuelewa. Jaribu, kwa sababu wewe ni mbishi sana kama Messi vile.
Wamizayo, hivi kama Juju angekuwa dada yako, ungejisikiaje?
Inategemea. Ingeniuma lakini sio sana.
Basi mimi namfuata ofisini kwake.
Patrick,
Naam.
mimi natoka mara moja. Kuna sehemu naenda.
Sawa. Vipi nikupeleke?
Sijali. Niko sawa. Tafika.
Sawa.
Samahani kwa kile kilichotokea jana.
Usijali.
Okay.
Hali hii haijamwanza jana wala juzi. Ni muda sasa amekuwa akiniambia hivyo. Na unajua yule ni mtoto wa kike. Hawezi kukuambia ukweli wewe.
Nitaongea naye.
Nakuomba sana. Tafadhali. Unajua yeye ndo mtu pekee niliyebaki naye. Huwa najisikia vibaya sana napomuona anakuwa katika hali hii.
Mimi ni rafiki yake na Rogers.
Oho. Nimefurahi kukufahamu.
Asante. Jana sikumuona ofisini, kwa hiyo nikaona leo nije kumtembelea.
Mbona leo amekwenda ofisini? Hamjawasiliana?
Kuna muda nilimtafuta ila alikuwa hapatikani.
Aha. Pole sana. Leo amekwenda ofisini.
Sawa mama. Asante.
Ngoja basi mimi nikuache.
Karibu tena.
Haya. Asante mama.
Hello? Sawa, nakuja.
Unafeli wapi Rogers? Mbona mwanzo afya yako ilikuwa inaendelea vizuri?
Sijui dokta.
Sikia Roger. Tambua kwamba Tanzania inakuhitaji sana kama kijana. Unadhani kuwa na afya mbovu itakusaidia wewe kutimiza malengo yako? Roger, umeingia kwenye mahusiano ambayo yanakupa mawazo eh?
Sijui.
Sikia Roger, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na sihitaji kukupoteza. Jaribu kujilinda tafadhali, na kuomba Roger.
Dokta, ina maana mimi nikipenda na kufa?
Hapana, isipokuwa mapenzi ya sasa hivi yamebadilika sana, tofauti na zamani. Dunia tulionayo leo ni nyingine Roger. Unaweza ukampenda msichana lakini yeye akawa hakupendi. Matokeo yake akakusababishia msongo wa mawazo. Wewe unafikiri itakuwaje? Kuwa makini.
Sawa. Samahani kwa kilichotokea jana.
Usijali Rogers. Hakuna kibaya kilichotokea. Rogers, umekuwa ni mtu wa karibu sana kwangu. Lakini
I have a girlfriend. Sorry.
Kwa nini unafanya hivyo?
Mama, unanipenda?
Kwa nini?
Moyo wangu. Moyo wangu mama. Moyo wangu unaambia unanipenda sana. Lakini mama,
Ndio mimi mama.
kwa nini umenizaa mdhaifu?
Rogers mwanangu, usiseme hivyo. Mimi pia sikupenda yatokee haya.
Tatizo sio wewe mama. Tatizo ni moyo wangu. Moyo hautaki nipende. Kila siku afya yangu inazidi kuwa mbaya tu.
Hello. Roger. Vipi upo na Juju? Huko hajafika. Na simu yake ni kipiga haipatikani. Ah. Basi sawa, shukrani.
Umefuata nini hapa?
Twende nyumbani.
Siwezi kwenda. Kwa nini unaniacha? Siwezi kuishi bila wewe.
Si nilikwambia niko kwenye mahusiano.
Muongo. Hauna msichana yoyote. Samahani kwa yote yaliyotokea jana. Nimekuwa nikikusumbua sana katika maisha yako. Nimeamua kufuata maamuzi yako. Endelea na kazi.
Leo hautotakiwa kuondoka kwa sababu afya yako sio nzuri kabisa.
Nakaribia kufa.
Hapana, isipokuwa ni kulingana na vipimo ambavyo nimevichukua kwako kulingana na jinsi tunavyokwenda.
Siku ya tatu leo sijamuona Rogers. Vipi, una taarifa naye?
Hapana.
Hata simu hapokei.
Labda najisikia vibaya.
Sawa. Vipi, umemaliza kazi?
Tayari, zipo mezani kwako.
Kila muomba Mungu basi hupewa, lakini kwake imekuwa kama ndoto kuomba uhai.
Unamaanisha nini mama?
Rogers hana msichana yoyote yule. Kama alivyokuambia, anakupenda sana. Siku sio nyingi tunaelekea kumkosa Rogers.
Mbona sikuelewi?
Kansa inamshambulia na pia ana moyo mkubwa. Malazi yote haya yanamwandama yeye. Unaweza kwenda kuongea naye, yupo nyuma.
Hivyo kwa nini hupendi kuongea?
Kwa sababu sipendi kuongea.
Kumbe wewe ni mjinga eh? Mbona unanipenda na hukuwahi kuniambia? Muda wote umekuwa ukinisumbua.
Kwa sababu sikutaka kuharibia maisha yako.
Sina maisha bila wewe Rogers. Kwa nini hukuniambia kama unaumwa? Nakupenda sana Rogers. Wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Sidhani kama ulistahili haya yote. Nitakufuata popote pale utakapoenda.
Rogers. Rogers.
Natamani sana kuishi, lakini siwezi tena. Utanizaa wakati ujao. Unahisi nini?
Upendo.
Nakupenda sana.
Roger. Roger. Rogers.
Siwezi kuniacha mimi. Siwezi kuniacha mimi. Amka. Amka, Juju. Angalia hii nyumba. Angalia hii nyumba, Juju. Mimi siwezi kuishi peke yangu. Mimi siwezi kuishi peke yangu. Mimi siwezi kuishi peke yangu, Juju. Amka. Amka, Juju, amka. Amka. Juju, hujafa. Juju, hujafa. Hujafa, Juju. Juju, hapa hujafa. Usife, usife Juju, usife. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Mimi siwezi kuishi bila wewe Juju, mimi siwezi. Juju wangu. Juju, utabaki na mimi, utabaki na mimi Juju. Juju, hapo si utabaki na mimi, Juju, utabaki na mimi. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Mimi nataka nibaki na wewe, mimi nataka nibaki na wewe Juju. Sasa mimi nitabaki na nani?